Twende, twende, twende.
Naam, hii ni furaha ya vijana waliounga vikundi mbalimbali ambavyo viliwezeshwa na kupewa elimu kupitia shirika la Shop. Na leo linafanyika kongamano kubwa la vijana jijini Mbeya, ambaye mada kuu ni ushiriki wa vijana kwenye uchumi wa viwanda kuelekea uchumi wa kati. Kwa kudhihirisha uthabiti wa mada hiyo, vijana wamekuja na bidhaa zao ambazo wametengeneza wenyewe baada ya kupewa elimu na kuwezeshwa kupitia shirika hili la Shop. Mgeni rasmi katika kongamano hili ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila.
Nitumie heshima hii ya kipekee sasa kumkaribisha mratibu wa Shop.
Albert Chalamila, mwakilishi wa rais katika mkoa wa Mbeya, karibu sana. Awali ya yote, mbele yako unaoona hapa ni wawakilishi wa vijana waliopata mafunzo kupitia shirika letu la Shop ambalo linafanya kazi na vijana ndani ya jiji la Mbeya. Taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa vijana wa jiji la Mbeya kupitia Serve for Every Other People. Historia fupi. Shirika la Serve for Healthy Other People ni shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi ya kuwahudumia jamii katika jiji la Mbeya. Ofisi ipo kata ya Mwakibete, mtaa wa Itongo, maeneo ya Mwakibete shule ya msingi. Asasi kwa ufadhili wa The Foundation for Civil Society ilianza kutekeleza mradi wa vijana tangu mwaka 2016 kwa kuwapa elimu ya kujitambua, stadi za maisha pamoja na kuwaunganisha kwenye vikundi ili waweze kukuza mitaji yao na kuwa na nafasi huru ya kujadili masuala ya ustawi wao. Wameshapata usajili wa jiji na usajili wa jina la biashara, yani wameshasajili BRELA na tayari wako tayari wanafanya shughuli zao za uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Vijana zaidi ya 15 tayari wameingia kwenye shughuli za uzalishaji wa waini, tayari iko sokoni. Pia kuna vijana wanatengeneza sabuni za miche kwa kutumia mitaji yao na uchumi wao umeimarika. Kuna vijana wenye maduka ya mahitaji ya nyumbani na wafanyabiashara ndogo ndogo. Vijana wengi kabla ya kuingia kwenye mradi walikuwa mitaani bila ya shughuli za kuingizia kipato, na wengi wao walikosa kuaminiwa katika maeneo yao wanayoishi na jamii iliyowazunguka. Lakini kwa sasa vijana wanaaminiwa na kushirikishwa kwenye shughuli za maendeleo na vyombo mbalimbali vya maamuzi kama vile kamati mbalimbali. Kwa maana ya kwamba tuna wengine hapa tayari ni wajumbe wa serikali za mtaa. Changamoto kwa sasa vijana kwenye mradi wana ari kubwa sana ya kuzalisha bidhaa ambazo walipatiwa mafunzo Sido, lakini wamekuwa wakikabiliwa na ukosefu wa vifaa vya kurahisishia utengenezaji au uzalishaji wa bidhaa kama vile mashine za sabuni, blender za kusindikia viungo, mashine ndogo ndogo za waini na vifungashio vyake. Hivyo vijana hawa hutumia muda wao mwingi na nguvu kubwa ukilinganisha na uzalishaji wanaofanya. Changamoto nyingine ni maeneo na majengo rasmi ya kufanyia shughuli zao za uzalishaji kama vile usindikaji, utengenezaji sabuni na kadhalika, ili bidhaa wanazozalisha ziweze kukaguliwa na kupata chapa ya ubora, yaani TBS, na baadaye waweze kuyafikia masoko ya ndani na nje. Vijana 90 wana uhitaji wa kufanya kilimo biashara, lakini wana changamoto ya maeneo makubwa ya kulima, hivyo kupelekea kulima kwa ajili ya chakula tu na sio kilimo cha biashara. Vijana hawa wako tayari kwenda kufanya kazi ya kilimo chenye tija popote pale ambapo wanaweza Wa elimu juu ya uwekaji wa akiba na mikopo ili kujiongezea kipato. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Baada ya ufafanuzi juu ya kongamano hili la vijana uliotolewa na mratibu wa shirika hili la Shop, mkuu wa mkoa alikuwa na haya ya kusema.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuruni sana vijana wote mliofika, pamoja na changamoto ya hali ya hewa ambayo mama amekwisha izungumzia sana, lakini zaidi niwashukuru sana uongozi na wale wawakilishi wangu waliokuwa wametangulia, akiwemo afisa wangu, ili angalau aendelee kusafisha njia pale nitakapofika. Niwashukuru sana pia shirika la Shop ama asasi ya Shop ambayo ndiyo imeendelea kuwa kiunganishi kikubwa kati ya serikali na vijana. Ndugu zangu, mimi pengine niseme jambo moja kubwa kutokana na mada iliyoko hapa, inasema ushiriki wa vijana kwenye uchumi wa viwanda na hasa katika kuelekea uchumi wa kati. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo ilishawahi kuendelea kama itawasahau vijana. Ukienda nchi jirani kama ya Japan, ndiyo nchi inayowezekana kuwa ni ya kwanza duniani ambayo ina nidhamu kubwa sana kwa watu wake, na hasa katika kutumia rasilimali muda kwenye utumishi na kwenye utendaji kazi wa aina yoyote. Lakini ukienda pia nchi kama China, utagundua kwamba pia ni miongoni mwa nchi ambayo watu wake wanatukuza sana kazi, lakini kazi zinazoweza kuleta mageuzi katika taifa ni kazi ambazo zinafanywa na vijana. Kwa hiyo kumbe vijana ni nguzo muhimu sana katika kuzalisha malighafi zinazotumika na viwanda ili kukokota taifa letu kutoka kwenye uchumi wa kawaida kwenda kwenye uchumi wa kati. Na huu uchumi tunaoita uchumi wa kati unawezekana tu kama kukiwa kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wanasema lazima taifa na wanataifa wawe na utayari wa kupeleka taifa kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo kumbe utayari kwamba jambo muhimu ni nini? Lakini jambo la pili muhimu ni ari ya uchapakazi, ya kufanya kazi bila kusimamiwa, kufanya kazi kwa kuipenda. Unaangalia kwa mfano hapa mmepata mafunzo hapa na Shop, lakini wapo watakapokuwa wanafanya kazi kumwangalia mama atawaona au la, maafisa wangu wanawaona au la. Kama wakigundua hawaonekani, wanaweza kulala mpaka saa 3, kwa sababu hakuna mtu yoyote anayeweza kuwa. Leo nimeambiwa kuna kikundi hapa cha mama nani? Cha mama
Dominic.
kile kikundi kile kwa kikundi mama kile.
Kikundi kijana jasiri.
Kijana jasiri. Kina watu zaidi ya 30. Sitashangaa nikigundua nikiambiwa kesho kimekufa. Mnaelewa kwa nini kitakufa au kwa nini kitaishi? Kama ndani ya kikundi hicho kutajitokeza na tabia moja ya ubinafsi, mbili ya wizi, tatu ya kumiliki na kuhodhi mawazo ya kikundi kuwa mawazo yako, nne kujigamba, na sita kuidharau kazi mnayoifanya. Kwa hiyo kumbe uadilifu ndio msingi mkubwa wa kuwashikamanisha, kwa sababu sumu ya umoja Ni pale mtakapoanza kuparaganyika kwa kukosa nidhamu na uadilifu. Kuna fedha mmepata, hamna nidhamu za matumizi. Na inawezekana mama hapa akaja kuwa monitor, kuangalia, kwa sababu hizi projects hizi lazima nadhani ziwe na monitoring na evaluation. Na kuevaluate inawezekana ikawa ni before, within au after project. Lakini monitoring kuna monitor ndani wakati mradi unatekelezwa. Lakini tathmini inawezekana ukaipiga kabla, ukaipiga katikati au ukaipiga baada, kuangalia hivi watu hawa wameelewana. Awareness imekuwa created kwa namna gani? Je, wamekuwa capacitated kwa namna gani? Wana uwezo wa kuhimili na kwa namna gani? Na sumu kubwa kwa vijana, miradi mingi ya vijana inashindwa kutake off kwa sababu ya kukosekana kwa uadilifu na nidhamu ya fedha. Leo hii mnatengeneza vitu vya namna hii, mnatengeneza sabuni. Tayari ile ni kiwanda. Na hata kwenye sera zetu tumesema viwanda vidogo sana, viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Viwanda vidogo vidogo vipo kuanzia mitaji ya kawaida ya 100,000, 200,000, 500,000, milioni 1. Vyote hivyo ni viwanda tu. Na mkiwa na perception ya kutoka kwenye kiwanda hako na kwa kutumia ubunifu, kesho mtakuwa na kiwanda cha kati. Nimekwisha sema mengi sana. Mungu mwema awajalie sana muweze kufika mahali ambapo panastahili. Lakini kwenye kile kikundi kile kikubwa kile, sinaweza kukichangia hata kidogo. Kikundi kikubwa. Haya basi nitawachangia kidogo japo 10,000 10,000 chache.